Africans kwa mashindano ambayo wamebaki nayo, nini sasa wafanye ili waendeleze kuwa bora zaidi, na mwisho wa siku mashabiki wao, wanachama na wapenzi wa soka waendelee kuamini na kuwasapoti?
Kwanza Yanga iachane na propaganda za waamuzi.
Okay.
Ni jambo la aibu kubwa sana kuona timu ambayo wanatuletea propaganda ya wachezaji wao kuhitajika nje, alafu leo hii wanakuja kuleta visingizio vya waamuzi, si ndio?
Ndio. Okay. Ndio.
Hawa inabidi wa focus kwenye mashindano ambayo wamesalia kwa hivi sasa, kutetea ubingwa wa makombe haya mawili ambayo yako mbele yao.
Yes. Okay.
Siwezi kuikatia tamaa Young Africans kwenye mashindano ya ndani, inaweza ikapambana kivyovyote na kutetea ubingwa, lakini ikianza kuingia kwenye huu mzozo wa waamuzi inaweza ikawatoa mchezoni.
Sadakta. Ndio. Okay.
Niwaambie kupitia Data Sports kwamba timu ya kuogopeka sasa hivi ni Simba Sports Club.
Rudia tena hiyo.
Simba Sports Club ni timu ya kuogopeka sana, na kikosi chao kile kile chokuwa nacho kauka ni kuvae.
Kwa sasa hivi. Yes.
Yaani wakikukuta kwenye shughuli yao utatoa utoi, wanajua wale jamaa cha kauka ni kuvae.
Kikosi chao cha nikuvae chanika nikushone.
Yes, yes, ndio kikosi cha Simba Sports Club. Ndio maana nikasema hiki kikosi cha Simba tuombee hawa wachezaji wa kauka ni kuvae kikosi cha kwanza, wawe na afya njema mpaka mwisho wa msimu. Tatafutana hapa mjini
Kwani Yanga na Simba nani bora kwa sasa hivi?
mpaka dakika hii.
Ukiangalia vikosi vyao.
Timu zote ni bora. Yeah, timu zote ni bora.
Kuna nani anamzidi mwenzie kwenye zile small small details?
Simba imezidi Young Africans kwa gap la alama moja. Young Africans imezidi Simba magoli.
Ndio.
Kwa zote ni timu bora.
Wachezaji, nani mwenye wachezaji bora, yani first 11 bora?
Mpaka dakika kwenye msimu.
Unaondoka na nani wewe first 11 ya Simba ya Yanga?
Mi naondoka na wapo ambao nawaingiza Simba, lakini kwa asilimia kubwa Simba wako bora sana.
Okay. Kuliko Yanga.
Yes, kio kweli, kwa sababu Jean Charles Ahoua ni Pacome wawili.
Joel Charles Ahoua watafuta matatizo.
Ni Pacome wawili, unabisha? Niletee data, wewe si Data Sports.
Yes.
Pacome data zake zikoje? Jean Charles Ahoua data zake zikoje? Unamfanisha na nani?
Changamoto nilisikia wana sayansi
Changamoto ya nini data bwana wewe? Changamoto ya nini? Mpira ni science.
wanasema hawa ni wachezaji wenye kaliba mbili tofauti.
Kaliba gani? Pacome hawezi kucheza na Pacome?
Anaweza.
Hawezi kucheza kutokea pembeni.
Anaweza.
Jean Charles Ahoua.
Anaweza.
Sasa shida iko wapi?
Wanasema mmoja ana sanaa ya mpira, alafu mmoja ni wachezaji yani wa sayansi ya mpira, mwingine ni sanaa ya mpira.
Kwani Jean Charles Ahoua ni beki? Ndio.
Wanasema hizo ndio tofauti yake.
Issue anayoifanya Pacome Zouzoua ni kocha akiamua Pacome sitaki hayo nayoyafanya.
Yes.
Nataka tu tukafocus kwenye goli, inawezekana.
Okay.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Nataka punguza moja, achia pasi, umepewa pasi achia. Ni maelekezo ya kocha.
Ndio.
Na ndio maana kocha kwenye benchi la ufundi wakati wa mechi ana mambo matatu. Anakataza, anakumbusha, anaelekeza. Unanipata vizuri?
Yes.
Pacome sitaki. Na kukumbusha Pacome jana ulifanya, mbona leo ufanyi? Unanipata vizuri?
Vizuri
Kwa anachokifanya Jean Charles Ahoua ni moja kwa moja kinatupeleka kwenye sayansi ya mpira. Kwa maana kwamba hana mambo mengi, ni roboti pale naenda. Unanipata vizuri?
sana.
Sasa ndio maana nasema kwa takwimu za Jean Charles Ahoua na Pacome kwenye msimu huu mpaka dakika hii, nani wa moto?
Takwimu zinambeba Charles Ahoua.
Sasa kwa nini yani utakuwa usinielewe ambaye ni mfia timu, lakini kiuhalisia Pacome Zouzoua sheke.
Yes.
Hii ni habari nyingine.
Namba zinamkataa Pacome.
Haya, Mohamed Hussein na Shadrack Boka, wewe unachukua nani?
Yeah. Mohamed Hussein Tshabalala.
Shomari Kapombe na Kibwana Shomari, wewe unachukua nani?
Shomari Kapombe baba
Haya, nakupa mwingine Fabrice Luamba Ngoma na Dr. Khalid Aucho, unamchukua nani? Kitakwimu.
Dokta wa mpira Khalid Aucho.
Unamchukua Khalid Aucho. Haya, Ngoma ana goli ngapi? Na huyo ana goli ngapi? Fomu yake ikoje?
Wewe si umeniambia naenda na nani? Mimi nachagua kwenda naye.
Ah, kumbe unachagua kwenda naye. Unaleta mahaba kwenye kazi. Mimi nakuletea science hapa.
Ndio.
Sawa?
Okay.
Kwa unakuja kuona Simba iko form sana kuliko Young Africans. Mimi ninachokwambia. Na kingine kinachoongeza form ya Simba ni kocha Master Fadlu Davids.
Ndio. Yes. Bana, yule mwalimu ana mbinu hatari.
Hatari sana shekhe.
Ana mbinu hatari.
Na ndio maana nakwambia kupitia data, narudia tena. Huyu kocha wa Simba huyu angekuwa ni kocha wa Young Africans.
Yes.
Muda huu wana Yanga walikuwa wanasubiri robo finali draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes. Very sure.
Wana kocha moja bora sana Simba. Na ndio maana moja kati ya kitu kinachonisikitisha ni kuona management ya Simba dirisha la usajili la kafu bado lipo, lakini hawaongezi watu sheke.
Yeah.
Yule kocha anamuumiza. Kocha wa Simba akitoka kwenye mechi inabidi atafute amoxicillin apunguze maumivu kwa sababu anatumia akili sana. Mimi ninachokwambia, she, wewe una kikosi unajua kabisa Chama yuko nje, Pacome yuko ndani.
Sawa. Yeah.
Si ndio?
Yes.
Lakini tazama kocha wa Young Africans. Kuna muda mwingine ligi yetu tu kwa sababu ndio hivyo, haina ubora ule.
Wewe unakutana mechi ambayo unakuja naondoka, njoo tufuatane, unamweka nani Patrick Mwenda. Wakati nje una dhana za kutosha. Max, Pacome, Chama, Sheikh, unakutana watu.
Max pia Nzengeli Pacome.
Hii timu ili deserve kuondoa ligi ya mabingwa na huyu kocha wao.
Ilistahili.
Ili stahili sana tu. Kocha kama huyo aweza kukupeleka popote.
Ambokile.
Na nilisema mapema, Sheikh, sikiliza, siku ambayo Yanga Africans wanamtambulisha Side, nilisema huyu Side ligi ya mabingwa ngumu.
Maneno ya. Ndio. Sio Side bwana Ambokile. Mbona mambo hayo bwana?
Ni nani? Aitwa nani?
Anaitwa Side.
Hakuna.
Wanasema ule Mjerumani, ukisema Side maana yake
Mjerumani wapi bwana? Hapa tuko Tanzania. Ujerumani hawache huko.
anaitwa Sid Ramovic.
Side Ramovic wa Azam Rashidi. Rashidi.
Anaitwa Rashid.
Rashidi.
Na huyu anaitwa Side.
Side. She, mnataka mjifanye Wajerumani kanyi wa Tanzania mmekaa Mwananyamala huko. Haiwezekani. Unanipata ninachosema?
Mimi nimekufuata vizuri.
Yes, kwa nilisema mapema kwamba ninavyoona hii hali, huyu kocha atapaliwa.
Okay.
Kiko wapi?
Iko kimetokea.
Yaani mpaka dakika unaona kabisa kocha Yanga kikosi cha kwanza hana. Yaani mpaka anamweka Patrick Mwenda, kuna kazi hapa.
Shughuli nzito.
Amweke mechi ya Simba na Yanga.
Hawezi kufanya hivyo.
Sitaki kesi mimi.
Hawezi kufanya hivyo.
Akimweka na mechi ya Simba na Yanga. Shekhe, kuna mtu anaitwa Nabii Elia Mpanzu. Anawataka sana watu kama kina wale kina Patrick Mwenda, anawataka sana wale.
Lakini Patrick Mwenda mzuri kwenye kukaba. Ndio maana alianzishwa kule. Mpanzu atakuwa atembei kwa sababu atatembea naye jino kwa jino.
Waulize Tabora.
Yaani ukiinua mguu nimeweka shoka.
Waulize Tabora, au kama sio Tabora waulize CS Constantine nini kiliwatokea. Wale walipigwa kelebu wale na mwamba yetu Nabii Elia Mpanzu. She, sio ushabiki, ni sayansi ya mpira.
Ndio.
Yaani ni mchezaji ambaye anaweza kucheza katika mapambano ya aina yoyote.
Okay.
Ndio maana niliwaambia watu nikasema huyu Kibwana Shomari na wake na Patrick Mwenda ni wachezaji wa level za kawaida ndani.
Okay.
Afrika hawezi kutoboa nao hawa. Amini ninachokwambia.
Yanga wana kazi kuongeza nguvu usajili dirisha kubwa.
Kwa kiwango kikubwa sana. Moja kati ya kitu ambacho kinachonisikitisha kwa Young Africans kwenye madirisha mawili kusajili wachezaji ambao sio wa level ya Afrika.
Yeah.
Amini ninachokwambia. Dr. Khalid Aucho mbadala wake inabidi awe wa level ya Afrika.
Badala yake Andambwile
Wewe unaona Andambwile anacheza?
acheze.
Yaani leo Azizi, amini Dr. Khalid Aucho awe benchi unamweka Andambwile.
Andambwile
Utafukuzwa kocha. Amini ninachokwambia, utafukuzwa.
hawezi kufukuza kwa sababu waliomsajili ndio hao ambao wanatakiwa kufukuza. Kwa hiyo ni ngumu kukufukuza.
Wao wenyewe wanajua kwamba hapa wamefeli.
Yes.
Na ndio maana wanaanzisha propaganda hizi. Si ndio?
Yes.
Propaganda hizi. Nilisema kweli ligi yetu imepanda kiwango fulani, lakini bado hatujafikia kwa taifa la Morocco kutaka mchezaji Mtanzania akacheze pale kwa ubora ule wa ligi ya Morocco ni uongo.
Yeah. Mimi nikushukuru.
Asalamu alaikum.
Bana, mimi naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Nikupongeze wewe pia kupitia M15 umekuwa nasi sako kwa bako, hakika umeselelea matangazo jadidi kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala shaka yote. Itoshe kusema selea na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Kwa heri.